Shama, wewe uliyeliweka jua mahali pake ili kuamuru majira, ili kuamuru nyakati, unayeweka mipaka ya majira na nyakati katika maisha ya wanadamu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unayejua chanzo cha upepo na kuvuma unakotaka. Ni wewe Yesu. Pokea heshima, pokea utukufu. Maarifa yako ni ya ajabu, hayachunguziki, yanapita hekima na fahamu za wanadamu na fahamu za wanasayansi. Karebata rebosia rebosekebaka rakosende reboko ramasina rabo rakoseke ribosia, uliyeziumba nyota za mbinguni na sayari, na kila mmoja akazunguka kwenye eneo lake pasipo kupotea njia. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Anga linatangaza kazi ya mikono yako. Pokea sifa Jehova, pokea sifa mtenda miujiza, pokea sifa muumbaji wetu, pokea sifa muumbaji wetu, pokea sifa uhai wetu, pokea sifa mlinzi wetu, pokea sifa jemedari, pokea sifa mtunzaji wa maisha yetu na mlinzi wa roho zetu, unayetulinda asubuhi, mchana hata jioni. Haujawahi kututoa kwa mawindo kwa adui zetu, umetutunza chini ya mbawa zako, umetuhifadhi kama kuku anavyohifadhi vifaranga wake. Pokea heshima Baba, pokea utukufu Mungu wetu. Asante jemedari wetu na mwamba wetu. Tunapokwenda kuanza tena kipindi hiki cha neno, ibada ya pili, naomba neema yako ikawe juu ya watu wako. Nijalie mtumwa wako Bwana, nikawe chombo katika mikono yako Bwana, kusema na kanisa lako. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Nitumie kama upendavyo Bwana, kama chombo mikononi mwako kutimiza kusudi lako. Baba, najikabidhi mikononi mwako na watu wako watakaolisikia neno lako Baba litokalo katika kinywa chako. Naomba Bwana ukafungue masikio yao Bwana ya ndani kusikia na kuelewa neno lako. Twajikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, nikiamini ya kwamba hautatuacha wala kutupungukia, bali kwa neno lako utatufundisha Bwana tuweze kupata faida, maana umesema Mungu ndiye utufundishaye ili tupate faida. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, kwa neno lako kalifundishe kanisa lako na kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana kaone faida mfalme ya kuwepo kwenye ibada hii. Twajikabidhi kwako Mungu wa mbingu na nchi, nikiomba na kuamini. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Amen. Haleluya. Wana wa Asafu, Mungu awabariki. Tunaweza tukarejea tukaketi kwa dakika chache. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tena kwenye ibada hii ya pili. Wewe ulioko hapa na wale unaotufuatilia kutoka mbali, Bwana ametupa neema kwenye ibada hii. Chukua daftari lako, kalamu yako na Biblia yako upate kujifunza kile ambacho Mungu anataka tujifunze siku ya leo. Amen. Amen. Naamini una vifaa vya ibada. Amen. Nikisema vifaa vya ibada namaanisha uwe na nini? Daftari, Biblia na kalamu. Si ndio? Hivyo ndio vifaa vya ibada. Sio keki ya upako wala maji ya upako. Bwana asifiwe sana. Basi kwa daftari yako na kalamu yako twende kwenye neno la Bwana. Kitabu kile cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 hadi wa 18. Kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wake wa 14 hadi wa 18. Hapo ndipo maandiko yetu ya msingi yanapotokea. Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 hadi wa 18. Watu wa IT hatujafika. Yoshua 24 14 anasema hivi: basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vyema, ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Aha. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye alizifanya ishara zile kubwa mbele za macho yetu na kutulinda katika njia ile tuliyoiendea na katikati ya watu wa mataifa. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu una kichwa kinachosema ibada za familia. Ibada za familia. Na kiini cha ujumbe wangu kitajikita kwenye eneo linasema nafasi ya uongozi wa familia katika kuinua kizazi cha wacha Mungu. Nafasi ya uongozi wa familia katika kuinua kizazi cha wacha Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko ambayo tumeyasoma yanamhusu mtumishi wa Mungu Yoshua, ambaye Yoshua alifanya kazi baada ya Musa. Na kazi aliyoifanya Yoshua ilikuwa ni kuwapeleka wana wa Israeli Kanaani. Baada ya Musa kuwatoa utumwani Babeli, kuwatoa utumwani Misri, wakawa jangwani. Walipofika jangwani, Musa akafa. Yoshua aliyekuwa mtumishi wa Musa akapewa kazi ya kuhakikisha kwamba anawaingiza wana wa Israeli Kanaani. Alipowaingiza Kanaani, baada ya muda mfupi Yoshua akawa ni mzee. Kipindi cha utumishi wake ikafika mwisho, kinakaribia kuwa mwisho. Na kilipofika karibia mwisho kipindi cha utumishi wa Yoshua, akawaita wana wa Israeli. Akagundua bado katikati ya taifa la Israeli kuna watu wanaomcha Mungu, lakini bado hawajaacha ile miungu mingine waliokuwa wanaiabudu ng'ambo ya mto, na miungu mingine ya wageni ya nchi ya Kanaani bado waliendelea kuitumikia. Yoshua akawaambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au ni Mungu huyu Mungu wetu aliyetutoa kule. Chagueni, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lengo langu nataka nikuonyeshe kwa nini nimelenga nafasi ya uongozi kwenye familia na namna ya kuinua kizazi cha wacha Mungu. Jambo ambalo nimeliona hapa kubwa sana, nimegundua Yoshua hakukaa na kikao cha familia kuwauliza watu wake kwamba na ninyi mnataka kuabudu miungu au mnataka kuabudu Mungu huyu. Yeye Yoshua alisimama kwa niaba ya familia yake na kwa kusema mimi familia yangu itamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotupa familia ametuamini kwamba wale wanaokuwa chini yetu kwenye familia tutawafundisha, tutawalea, tutawaelekeza njia ya kumwelekea Bwana wetu. Na ndio maana Yoshua anasimama kwa ujasiri. Watu wa IT, sauti yangu mmeipunguza sana kwenye monitor hizi. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa nini anasema mimi na nyumba yangu? Kwa sababu Yoshua anakuwa kiongozi wa familia.
Kwamba yoyote yuko kwenye nyumba yangu anawajibika kumwabudu Mungu wangu, hasa wale wa uzao wangu, kwa kipindi ambacho wako chini ya sheria yangu, kwa kipindi ambacho wako chini ya miliki yangu, lazima wamwabudu Bwana. Wakikua, wakiondoka kwangu watachagua, lakini kipindi wakiwa kwangu watachagua, hawana namna, watamtumikia Mungu ninayemtumikia mimi. Na hiyo ndio kazi ambayo kama baba, kama mama, ili mradi Mungu amekuamini, amekupa watoto, amekupa watu watakaopita kwenye mikono yako. Lengo la Mungu kukuamini, namba moja, anataka turithishe imani yetu kwao. Haleluya. Familia ina mchango mkubwa sana kuzalisha na kuinua wacha Mungu, hasa pale kiongozi wa hiyo familia akiwa mcha Mungu. Haleluya. Lakini nisikilize, Mungu anashikamana sana na watu ambao mioyo yao imeshikamana na familia zao. Narudia, Mungu anashikamana sana na anafurahia watu ambao mioyo yao imeshikamana na familia zao, na wanatumia nafasi yao kurithisha imani ya Mungu wao kwa kizazi chao, kwa watoto wao, kwa watu walioko chini yao. Na nitakufundisha kwa maandiko taratibu uweze kuona tangu mwanzo watu ambao Mungu aliwafurahia na alitembea nao ni watu ambao waliweka alama ya kurithisha habari za imani yao kwa Mungu. Watu ambao hawakurithisha imani yao kwa watoto wao, kwa kizazi chao, sio furaha sana kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba nikupitishe tuyaone maisha ya Ayubu. Kwa nini Ayubu Mungu alimfurahia sana mpaka ikafika mahali Mungu anamwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu, mtu mkamilifu. Kwa nini Ayubu anaitwa mkamilifu? Ayubu alifika mahali anatubu na kutoa sadaka mpaka za watoto wake. Haleluya. Ayubu alikuwa mkamilifu mbele za Mungu yeye, na alitumia nafasi yake kuhakikisha kwamba anatoa mpaka dhabihu ya kusema, na anasema yamkini watoto wangu wamemkosea nani? Mungu. Na sio tu nafikiri kwamba alitoa dhabihu, maana yake anasema aliwatakasa. Naomba niwekee yale maandiko pale. Kama alikuwa anatoa dhabihu kwa ajili ya watoto, inakuingia akilini kwamba hakuwafundisha watu wa Mungu? Haleluya. Aliwafundisha na hakuishia kuwafundisha, bado alipokuwa anakosea Ayubu aliwajibika kama kiongozi wa familia, ili familia iwe salama. Alipeleka dhabihu kwenye nyumba ya Bwana kwamba jamani, watakaswe, yamkini wametenda dhambi, mimi nasimama kama kuhani wa familia. Ukiwa baba, wewe ni mchungaji wa familia. Haleluya. Hata kama ukusanyi sadaka na zaka, ila wewe ni mchungaji wa familia. Familia yako inakutazama. Haleluya. Na pale nyumbani ni madhabahu ambayo lazima watoto wa hiyo madhabahu wamjue Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu ya pale kwenye familia. Haleluya. Madhabahu ya familia ikiwa hai itakuwa na uwezo wa kurithisha watoto habari ya imani ya Mungu wao, ya baba yao. Nisomee maandiko hapa tuone hiyo Ayubu. Anasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa nani? Ayubu. Mtu huyo alikuwa nani? Mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hayo ni maisha ya nani? Ya Ayubu, sifa yake. Mbili, anasema hivi, kisha walizaliwa kwake wana wangapi? 7, na mabinti ukijumlisha, yani wewe aliujaza ulimwengu. Jamani, haleluya. Anaendelea basi hivi, mali yake nayo ilikuwa ni kondoo elfu ngapi? 7. Umeelewa hapo? Na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake. Huyu jamaa alikuwa tajiri.
Unajua zamani hakukuwa na magari ya kubeba mizigo. Yaani fuso alikuwa ngamia. Sasa huyu mtu ana ngamia wangapi wale? 3,000. Ni sawa na mtu mwenye fuso wangapi leo? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo yote alihakikisha anasimamia mali, anasimamia imani kwa watoto wake. Aha. Twende mstari wa 4. Anasema hivi, nao wanawe huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Aha. Mstari wa 5 anasema hivi, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Hivi unafikiri mtu akija kwako kukutakasa hata kuambia kwa nini anakutakasa? Watu wa Mungu, mnanielewa? Aliwatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya nini? Dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya siku zote. Yaani kila siku asubuhi Ayubu aliamka kusogeza sadaka. Leo hatuamki kusogeza sadaka, tunaamka kuwaombea. Haleluya wazazi. Wazazi, Bwana asifiwe. Leo hatuamki kutoa sadaka, kusogeza sadaka. Tunaamka kufanya nini? Kuwaombea. Kabla hawajatoka kwenye malango yako, umewaombea. Yesu asifiwe. Jioni kabla hawajalala, ibada umefanya nao, umeomba nao. Hapo ndipo unarithisha imani yako kwao. Mungu alitembea na nani? Na Ayubu. Kwa nini? Ayubu alishikamana na familia yake. Ayubu alifundisha imani kwenye familia yake. Namba 2, tutamwangalia Nuhu. Nuhu, Mungu anamwamini kwenye kizazi kilichoharibika cha Sodoma na Gomora. Lakini tunaona Nuhu maisha yake. Maisha ya Nuhu, Biblia inasema Nuhu alipata kibali mbele za Mungu kwa sababu Nuhu alikuwa mcha Mungu. Lakini tunaona hakuishia tu Nuhu kuwa mcha Mungu, alirithisha ile hali ya ucha Mungu wake kwa watoto wake. Yesu atusaidie sana. Mungu hashikamani na wewe tu, anashikamana na wewe na familia yako na uzao wako. Na ndio maana ahadi za Mungu ni za kwetu sisi na uzao wetu. Ahadi za Mungu sio za kwetu peke yetu. Ahadi za kwetu ni za kwetu na uzao wetu. Na ndio maana Mungu anashikamana na watu ambao wameshikamana na familia zao pia. Yesu atusaidie sana. Tunamwona tukisoma pale Nuhu, Mwanzo ile sura ya 7 mstari wa 6 na wa 7, utaona Nuhu alipomaliza kujenga safina hakuishia tu pale. Nuhu alimejenga safina imekamilika, akakusanya, akahakikisha watoto wake wote wameingia wapi? Kwenye safina. Yesu atusaidie. Lakini namba 3, mtu ambaye tunataka tumwangalie, Ibrahimu aliyeitwa baba wa mataifa. Wapendwa, Yesu asifiwe. Ibrahimu aliyeitwa baba wa mataifa. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17 hadi wa 19. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17 hadi wa 19. Tuone kwa nini Mungu anamwamini sana Ibrahimu na anamuita baba wa mataifa. Anasema hivi, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo hili nifanyalo? Mstari wa 18. Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, katika yeye mataifa yote ya dunia watafanyaje? Kwa nini watabarikiwa? Twende mbele uone. Kwa maana nimemjua ya kwamba atafanyaje? Atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana amtimizie Ibrahimu ahadi yake. Yesu atusaidie. Nisikilize vizuri. Ibrahimu alifanikiwa sana kufundisha uzao wake kwa habari ya Mungu aliye hai. Na ndio maana siku ile anaenda kumtoa sadaka Isaka, Isaka anauliza njiani, mzee, mbona moto upo? Kuni zipo. Yuko wapi mwana kondoo? Alijuaje tukienda tunachinja kondoo? Ibrahimu alifundisha. Na ule moyo Mungu aliuona akasema, siwezi kumficha Ibrahimu jambo hili kwa sababu atawaamuru wanaye wafanye nini? Wayashike haya mambo. Wapendwa, na haya ndiyo yaliyopo kwa taifa la Israeli mpaka leo. Hivi unajua Waisraeli hawasahau kanuni yao. Utamaduni wa Mwisraeli hata akikaa kwao miaka kadhaa hawasahau. Wapendwa, Yesu asifiwe. Unajua Israeli imekaa nje utumwani kwa miaka 1778 tangu walipoondoka kipindi kile cha Jemedari Tito. Wamerudi mwaka 1948. Juzi tu hapa, sio siku nyingi. Waliporudi utamaduni wao umepotea. Na wauliza, waliporudi utamaduni wao ulipotea? Haukupotea. Kwa nini? Wayahudi tangu akiwa mtoto anaambiwa yeye ni Myahudi. Anafundishwa utamaduni wa Kiyahudi. Na anafundishwa yeye ni superior kwenye imani yake. Na anatamkiwa akiwa tumboni, mama amebeba mimba, anaishika mimba, anaiambia umebeba mtu wa ajabu huku duniani, Myahudi. Wanasikia tangu akiwa tumboni. Na ndio maana Myahudi akae popote hawezi akasahau utamaduni wake. Na hicho ndicho ambacho Mungu anakisema kwa Ibrahimu. Anasema nimemjua Ibrahimu ni mtu ambaye atawaamuru watoto wake. Na ndio maana wanaamuriwa tangu akiwa wadogo. Wapendwa, watoto wadogo walioko nyumba zetu hawajichagulii cha kuabudu. Wanamwabudu Bwana tunayemwabudu kwenye nyumba zetu. Na tunapaswa kuwafundisha, tuwarithishe imani tulionayo. Hawataisahau hata watakapokuwa wazee. Haleluya. Nisikilize. Waswahili wanasema hivi, mbwa mzee hafundishwi kubweka. Halo? Mbwa mzee hafundishwi kufanyaje? Imagine umeacha kumsaidia akiwa mtoto, akiwa mtu mzima akitoka kwako utamweza? Wayahudi walianzia mtoto akiwa tumboni mpaka anatoka. Na mpaka hakuna nchi utatembea duniani hakuna Wayahudi. Sijui kama ipo. Lakini wakienda hawapotezi Mungu wao. Hawapotezi itikadi zao. Watu wa Mungu, mnanielewa? Kwa nini wakwetu wanapotea? Kuna mahali hatujarithisha sawa sawa. Ile imani tulionayo ni thabiti, ndio. Yesu alitufia msalabani, ndio, lakini inahitaji msimamo wa kiongozi, wa baba, wa mama ambaye Bwana amekuamini na kwenye tumbo lako akaweka uzao. Anasema mtamcha nyie na uzao wenu wote. Lazima kwenye nyumba yako ukiwa kama bwana, kama baba au kama mama, ibada ni ya lazima, anayetaka na asiyetaka. Inakuwaje ukae kwenye nyumba yangu ujichagulie cha kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewaambia, nimesema ibada ya asubuhi, ukikaa kwangu ibada ni lazima. Hutaki, katafute pa kukaa na shetani. Umenielewa ninachosema? Narudia tena. Mimi ukikaa kwenye nyumba yangu, jamani, mimi mdogo mdogo, lakini Bwana amenipa nyumba. Sasa hiyo ndio pewa kuisimamia. Hiyo hiyo ukikaa kwangu, umekuja we ni mgeni, unafuata utaratibu wangu. Kama we ni baba, unakaa kwako, anayekuja haijalishi, anafuata utaratibu wako. Hataki akakae mahali anapojipangia. Sawa? Shida inaanzia hapa. Tunawapa uhuru wa kupitiliza tangu wakiwa wadogo, wajiamulie. Mtoto mdogo hajiamulii. Na wakati ukiwa mdogo umempa nafasi, ndio shetani anapanda vitu vingi. Akishakuwa huna uwezo wa kuvingoa. Halo? Na nikisema hivi simaanishi tu wale waliopotea basi hawajafundishwa. Wengine wamefundishwa, wameamua kukengeuka. Kinachotokea ni hivi, kwa sababu ulifundisha, yale maneno uliyokuwa unasema yatakaa na yatasema. Hata ikipita miaka 5, ikipita 10, ikipita 20, ile mbegu ingalipo inanena na itasema na itafuata. Atageuka nyuma siku moja, ataelewa ya kwamba baba alisema, mama alisema na aliishi hivi, na atageuka, ataielekea njia ya Bwana. Maliza kazi yako ya kusimamia, ya kufundisha, alafu usimuingilie Mungu. Wengine Mungu anawaacha watafute ushuhuda ili wakirudi waone cha kusema. Haleluya. Jamani, haleluya.
Wewe hujaona wengine wanatoka, shetani anawakunguta, siku wakirudi wananyooka. Vingine Mungu anaruhusu, hatuwezi kuvizuia, ila tu play part yetu. Sawa? Hakikisha wanaokaa kwenye nyumba yako hawajaamulii. Sasa cha ajabu, unaweza ukaja mama, unaacha watoto nyumbani, unakuja kanisani. Tumerudi nyumbani, tumemaliza, umepika chakula. Wewe ndio wa kwanza unatangulia kitandani. Unazaa watoto wa aina gani? Ambaye unachokiabudu hukirithishi kwao. Wakirudi wakileta miungu mingine, wanaenda kwa waganga. Unawezaje kuwakataza wakati Mungu unayemwamini haujamhamisha kwao? Mnanielewa wapendwa? Hakikisha unahamisha Mungu wako aingie kwa watoto wako. Yesu atusaidie sana. Hili ni tatizo kubwa kwa kanisa. Na kanisa linapoteza watu kwa sababu kizazi hiki kikiisha. Nimeuliza asubuhi hivi, umeandaa mtu wa kukaa kitu unachokaa? Wazazi, haleluya. Umeandaa mtu wa kukaa kwenye kitabu unachokaa? Kwenye huduma unayofanya, umeandaa mtu? Haleluya. Nampenda Mwalimu Zakaria anakujaga hapa na watoto mpaka saa 3 usiku wanaimba. Wakitoka unafikiri utatoka kwenye madhabahu? Mimi nilikuwa nimeona Mwalimu Zakaria akiimba na kaptula anatoka shule. Kipindi kile kwenye mikutano ya Mwalimu Kiande. Mpaka saa hizi ni mtu mzima na watoto. Anaimba. Unafikiri kwa nini? Ameanza kuimba tangu akiwa sasa hivi na watoto wake wanaimba wakiwa wangapi? Watoto. Baada ya hapo wakwako wamejaa tusheni tu. Baada ya muda na tusheni itawakwepa kwa sababu hawana Mungu. Ashike vya dunia, ashike vya Mungu. Wakati nikiwa chuo, mchungaji wangu aliniambia hivi, ukitaka kufanikiwa sana, Yesu sana, kusoma sana ni sawa sawa na kufaulu sana. Na sisi nawaambia hivi, Yesu sana na mengine sana ni sawa sawa na kufaulu sana. Hatuna Mungu mwingine wa kutupeleka tunakotakiwa kwenda, ila ni Baba tunayemwabudu. Anapaswa kuongoza watoto wetu, anapaswa kuongoza familia zetu, anapaswa kuongoza maisha yetu. Waanze kujua ya kwamba Baba hana mchezo na mimi nikiwa sijaenda ibadani. Unanielewa? Mimi kwangu usipokula chakula sawa, ila usikose ibada. Yesu atusaidie. Na usiniambie mimi mbabe, ni kibibilia. Kwani Yoshua aliwaita wanaye akauliza kikao? Alisema mimi na nyumba yangu, ukiwa kwangu na kusemea. Mnanielewa? Yaani kama mtoto anaishi kwako, unamsemea. Hataki funga mlango akatafute pa kupanga penye uhuru. Unanielewa? Wakati nakuwa babangu aliniambia hivi, unanisikia? Ukiwa hapa kwangu unafuata sheria zangu, huzitaki katafute pa kuishi unakoweza kukembea kwa sheria zako. Na mambo ya Mungu ndivyo anavyotaka. Yaani mtoto mdogo hajiamulii kwenda ibada au asijiamulie kwenda ibada. Wewe unatakiwa muamulie ibada. Niwepe lile andiko la Kumbukumbu la Torati sura ya 6 anzia mstari wa 4. Nikuonyeshe ili ujue wewe mzazi una kazi ya wewe umjue Mungu vizuri ili umrithishe kwa watoto wako. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 anasema hivi: sikiliza ee Israeli. Sasa hapo weka jina lako. Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mstari wa 6, na maneno hayo ni kuamuruyo leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyashika uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yaani kwanza wewe mjue huyo Mungu. Baada ya hapo fundisha watoto wako Mungu ambaye wewe unamjua na unamtumikia. Mnanielewa wapendwa? Yaani kama unaabudu, nenda kanisani na mwanao, unaimba akuone unaimba, unaomba akuone unaomba, unatoa akuone unatoa. Asubuhi nikasema hebu tupate mfano kwa mfano. Ifike mahali kama familia tuna maombi ya pamoja, tunaamua tufunge masaa 24. Tunaamua tumerudi saa 12. Kama familia tunaomba wote, watoto wanaomba, baba anaomba, mama anaomba, baba uko pale unafundisha neno. Kwa nini watoto wasijue kuomba? Lakini jiulize, mara ngapi unafanya hivyo?
Na kama haufanyi, unataka wajifunzie wapi habari ya kufunga na kuomba? Hivi tuongee ukweli, kati ya wewe na si wachungaji, nani anakaa na watoto muda mrefu? Sasa mbona unanipa mimi kazi ya kufundisha kila siku wakati Jumapili unaniletea masaa mawili tu na yenyewe huwaleti? Haleluya. Mbona mmeanza kunitazama vibaya? Jamani, Bwana asifiwe. Ibada ya pale nyumbani, wewe ni mchungaji. Niliwaambia vijana, ukitaka kuoa, mambo matatu ya kusaidia uwe umekaa vizuri kwenye hayo. Namba moja, ukae vizuri kiroho, maana wewe utakuwa mchungaji wa familia yako. Kama huwezi kujichunga, utachunga mwenzio, utachunga mtoto. Utamwambia mtoto tuombe wakati hujai kuomba. Lakini namba mbili, ukamilike kiakili. Yaani wewe una uwezo wa kufanya maamuzi, hata mtu akija akitazama anasema kwa kweli huyu aliyefanya maamuzi akili zimekomaa. Na ndio maana kuna familia usipooa huitwi kwenye vikao. Hiyo anaweza kama umekosa akili za kuoa ukae na mke, za kutushauri zipo. Ndio fact ya wazee. Au mzee Lukindo nimekosea? Kule kwa wazee si unajua hawaaliki. Kule kwa Wasambaa wazee hujaoa hata kama una miaka 80 hualikwi. Bado mtoto. Alafu cha tatu, utafute hela. Maana watoto hawali maombi, wanakula ugali. Nimewaambia vijana. Sasa eneo hili la kiroho ni la muhimu, kama baba, kama mama, kama mzazi, ukae vizuri wewe ili uwe na stamina ya kufundisha watoto wako. Uwe na stamina ya kuambia baba yenu Mungu anataka hivi. Sasa ukipewa Biblia, funua Mwanzo, unafungua Ufunuo. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Tujitahidi kumuelewa Mungu katika upana wake ili tuwe msaada kwenye familia. Anasema ujue halafu wafundishe watoto wako. Amen. Sasa nataka tujifunze mambo kadhaa hapa, muda unakimbia sana. Na hili joto hapa watu wasije wakaanza kuniombea. Haleluya. Mambo ya kujifunza. Namba moja, weka vipaumbele vyako vizuri. Moja, Mungu. Mbili, familia. Na mengine yanakuwa ya tatu. Yesu atusaidie wapendwa. Weka vipaumbele vyako vizuri. Moja, iwe Mungu unayemtumikia. Mbili, familia yako. Tatu, yatakuwa yale mengine, kazini, biashara na kadhalika. Weka vipaumbele vizuri. Moja, Mungu. Mbili, familia. Amen. Ukitaka kujua familia ni ya muhimu, ngoja siku utaumwa. Sikuombei, lakini huwa inatokea. Yaani upate shida ambayo inaweza ikakuweka ndani umelala labda miezi miwili au mitatu. Wiki ya kwanza watu watakukimbilia sana, watajaa mpaka pa kupitia hamna. Wiki ya pili wanaanza kupungua, wanabaki ile saiko yako ya karibu. Wiki ya tatu, ya nne, ukimaliza mwezi unajikuta unabaki na mke wako, unabaki na familia yako na mme wako. Kama ulikuwa humpendi, ndio tatizo linaanzia hapo. Haleluya. Lazima ujue familia ni ya muhimu sana kuliko vitu vingine. Usivali kazi kuliko familia. Usithamini kazi kupitiliza. Yaani wewe unatoka asubuhi unarudi usiku, huna muda wa kuuliza familia watoto wameendeleaje. Usiangalie tu biashara. Unafungua saa 1 kamili, unafunga saa 6 usiku. Huna muda wa kuabudu, una muda wa kutafuta hela, zinaisha. Lakini watoto, baba, mama, wale wa kwenye familia wanakuhitaji. Wakae na wewe, wajifunze baba anafanyaje maamuzi, wanifunze mama anafanyaje kazi, Mungu wake anamwabudu vipi, anafanyaje mambo. Tenga muda wako na Mungu, tenga muda na familia. Watu wa Mungu, haleluya. Tenga muda na kwako na Mungu, tenga muda wako na familia. Usikose muda na Mungu, alafu usikose muda na familia. Hakikisha mnapata muda wa kuomba pamoja. Hakikisha mnapata muda wa kutafuta Mungu pamoja.
Mnaomba pale sebleni, mmemaliza kula au kabla ya kula, mnakaa pale mnafanya ibada pamoja, wanaona unavyoabudu Mungu, wanaona unavyofundisha. Siku nyingine unakaa pembeni, unampa mmoja naye anafundisha. Watu wa Mungu, haleluya. Na akikosea unakaa pale unamwelekeza, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kesho unampa tena. Watu wa Mungu, mmenielewa? Ndio maana Yusufu na Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Hata sisi wachungaji tuko hapa, kama tusingekuwa tunapewa nafasi ya kutumika, msingekuwa mnatuona tuna improve. Amen. Mimi nimesoma chuo nikiwa hapa hapa, lakini mchungaji wangu ananipa nafasi na hubiri. Nikimaliza nakaa ananiambia, we hapa leo umekosea 1 2 3, rekebisha hiki. Kesho nikija nikihubiri siwezi kuhubiri kama hivi tena. Kuna kitu kinafanya nini? Kinaongezeka. Unakutana na mtu anakuambia, we leo ulifundisha, ila pale ulipofundisha ulitakiwa ufanye 1 2 3. Ukienda tena kesho kutwa ukijaribu hautafanya hivyo. Kwa kama ni watoto unampa nafasi, anajaribu ule mstari wake wa Sunday school, usimkatalie, mpe auseme. Akimaliza muelekeze na mambo mengine ya ziada. Kesho kutwa unampa tena, unashangaa anajisikia vizuri. Siku nyingine unaweza ukatafuta zawadi, unaenda pale anayehubiri vizuri unampa zawadi, unashangaa wanaanza kuhubiri, unashangaa anaanza kushindana kusoma Biblia. Ndio unawafunza, ndio ile DNA inahamia kwao. Kuna huduma unafanya kanisani, unaanza kwenda nao, unafanya wakiwa wanakuona. Juzi nishangaa, mtoto wa nani yule alikuwa hapa, wa Mushi. Baba yake alikuwa anaabudu, wingu likashuka, akapiga magoti pale, naye akaenda pembeni akapiga magoti akainamisha kichwa. Mnanielewa? Juzi nimeshangaa, nilikuwa nimekaa na mwanangu hapa. Mzee akawa anahubiri hapa. Nimefika nyumbani akachukua zile tuliuziwaga 10,000 zile tuliimba kwenye ibada ya kuwa halisi, uliziona? Akashika. Na yeye yuko pale nyumbani anazunguka kote kuna piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea. Nikashangaa alijifunza, alimuona baba yake, babu yake akiwa anahubiri hapa. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Watoto wana tabia ya kujifunza. Tu invest, tuwekeze muda kwa watoto, kwa familia. Lazima tuwe na ibada ya familia, na sio hiari, ni lazima. Jamani, haleluya. Ili tupate matokeo tuliyokusudia, lazima namba 1 tuweke kipaumbele kwenye familia, kwa Mungu na kwa familia. Namba 2, familia inaweza ikafuta matokeo yako yote ya miaka uliyokuwa umeyatafuta. Familia yako usipowekeza vizuri kwa watoto, kwa familia, familia inaweza ikafuta matokeo yote uliyokuwa umeyatafuta. Ngoja nikupeleke kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Familia inaweza ikafuta matokeo yote ambayo uliwahi kuyatafuta. Niwekee pale Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Haleluya. Anasema hivi, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofanyaje? Tusome pale, wasiofanyaje? Wasiofaa kitu. Hawakumjali nani? Bwana. Kwa nini? Nataka nikufundishe, Eli alikuwa kuhani wa Mungu wa kweli kabisa, wala hakuwa wa uongo. Lakini Eli alifanikiwa kwenye ukuhani wake, lakini alifeli kwenye familia. Mnanielewa watu wa Mungu ninachosema? Unaweza ukawa baba mzuri pale kazini, kila mtu anataka ushauri kwako. Pale kazini kila mtu anakutegemea. Pale kazini kila mtu akitaka neno la hekima atasema nenda kwa mzee fulani. Maana yake kuna maeneo ambayo umefanikiwa, kila mtu anataka kujifunza. Lakini unaweza ukafeli kwenye eneo la familia. Na nataka nikuonyeshe Eli alifeli wapi. Yesu atusaidie sana. Nataka nikupeleke uone Eli alikosea wapi. Sikiliza. Eli alikuwa na muda na wito wake, lakini hakuwa na muda na familia. Maandiko yanaonyesha muda wote Eli alikuwa hekaluni. Haleluya. Kwani kuwa hekaluni ni dhambi? Sio dhambi, lakini alishindwa kubalance. Eli alikuwa na muda na Samueli. Samueli akiitwa na Mungu anamwambia huyu, wewe, huyu sio mimi ndio kuita, ila ni nani? Ni Mungu. Sema hivi. Ila alishindwa kufundisha watoto wake. Unaweza ukawa mwalimu mzuri ila watoto wako wakafeli.
kama hautajua namna ya kuwafundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tunamwona Eli hakuwapa watoto wake maonyo hata pale walipokosea. Eli alitoa malalamiko juu ya namna ambavyo watoto wake walikuwa wanakosea, lakini Eli hakuchukua hatua kwa watoto wake, na kile kitendo Mungu akitafsiri kwamba Eli amemdharau Mungu, kwamba watoto wake wanakosea, lakini bado Eli hakuwaonya, hakuwakemea, hakuchukua hatua juu yao. Unajua Eli alilaaniwa. Ukisoma Biblia inasemaje? Anasema kwenye nyumba ya Eli hatapatikana mtu nani? Mzee. Yaani maana yake wote watakufa kwenye level ya ujana. Kwa nini Mungu alifikia pale? Eli hakuwa na muda wa kufundisha watoto wake. Wakafika mahali pa kuinajisi madhabahu. Kama Eli angechukua hatua ya kuonya, ya kukemea, kingeinuka kizazi kingine kwenye nyumba ya Eli kikaendelea. Lakini Eli hakuchukua hatua, na hii ndio shida pia ya wazazi wengine. Hata kama mtoto amekosea, hataki kuambiwa mwanae kakosea, anabaki naye, anatetea hata kama amekosea. Nisikilize vizuri, Biblia inasema ujinga umefungwa kwenye akili ya mtoto na fimbo ya mzazi itauondolea mbali. Anapostahili kumnyoosha, unamnyoosha, alafu bado umeokoka. Yesu asifiwe. Unajua, ngojeni niwaambie. Mimi babangu hakusoma. Baba yangu na mama yangu hakuna anayejua hata kuandika jina lake. Naomba niseme hivi, na sijawadharau. Mimi najivunia wao kwa sababu nimesoma na degree ya pili sasa hivi. Lakini walipata akili za kunipeleka shule. Watu ambao hawajaenda shule. Na wakanilipia ada. Sijawahi kukosa ada nikarudi nyumbani. Sasa mimi naweza kuwadharau? Wamenizaa wakanilea. Baba alikuwa ananipeleka shule. Akifika anamwambia walimu, mmemwona huyu? Arudi akiwa amefaulu. Akikosea tandika. Na mkishindwa mnaniita. Ukifika nyumbani ukimwambia baba, kule shule mwalimu amenipiga, huna bahati. Anaongeza. Anasema kwani mwalimu ni kichaa mpaka amekupiga wewe tu? Kwa hiyo ukikosea shule ukiadhibiwa, unaogopa kwenda kusema nyumbani niliadhibiwa. Ukifeli unaogopa, maana mzee akifika hajasoma, ila daftari anaangalia tiki tu nyekundu anajua ni vema. Si kama mnanielewa? Yale mambo yalitusaidia. Yaani unaishi nyumbani kwa utaratibu. Ukikosea unajiuliza leo naingilia wapi? Lakini sasa hivi malezi ya kizungu, mtoto hapigwi. Na ukisikia mwanao kapigwa unafunga kibwebwe unaenda shule. Unalea ndondocha. Mmenielewa vizuri? Narudia tena, maneno magumu ila yanaponya. Usitetee ujinga na usiwe sehemu yake. Ili hata kama akikosa Mungu akuinulie mwingine mahali pako. Kama Eli. Eli alielewa na akasimama hakusimama kwenye nafasi yake. Mungu akamwambia sawa, umenidharau mimi. Sasa kwenye nyumba yako yote hakutakuwa na mzee. Haitoshi, ukuhani unahama kutoka kwenye nyumba yako unaenda kwa Samueli ambaye hakustahili ukuhani. Kwa nini? Alishindwa kurithisha habari za Mungu wake. Lazima tutenge muda ili familia zetu zisije zikafuta ile rekodi ya utumishi tuliyoiweka kwa miaka mingi. Kwa nini lazima tuwekeze kwenye familia? Familia inaweza ikafuta rekodi. Juzi nilikuwa naongea na vijana wangu tulivyokuwa kwenye mkesha kule Korogwe. Wakaniuliza swali la uchokozi la mahusiano. Nikamwambia kama kuna eneo unatakiwa kuwa makini ni hilo. Unajua ukiolewa na miaka 25 au ukiwa na miaka 25, ukifanikiwa kuishi miaka 80, huyo mtu mtoto wa mama mkwe umekuwa naye miaka mingapi? 55. Umeoa na miaka 25. Miaka 55 kama ni mateso, si umezeeka? Jamani, haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa lazima tuwekeze kwa sababu maisha yetu yote yanachukuliwa na familia. Si mnanielewa wapendwa? Maisha yetu yote, yani asilimia 80, 90 ya maisha yetu ni familia. Kwa hiyo lazima tuwe na umakini, tuwekeze nguvu, tuombee, tufundishe ili kizazi chetu kimjue Mungu. Mmenielewa wapendwa? Jamani, haleluya. Bado mnanipenda? Namba 3, watoto wanajifunza kwa kile wanachoona.
sio wanachosikia. Watoto au hawa watoto wetu tunaowazaa wanajifunza sana kwenye kile wanachokiona kwa baba yao au kwa mama yao au kinafanyika kwenye familia, sio kile wanachosikia. Ukijiroga wewe ukawa hufanyi vitu vya kimungu, alafu ukamwambia mwanao ampende Mungu, unapanda hasara. Hata shika kabisa, na kuhakikishia huyo mtoto hafanyi nini? Hashiki. Watoto wanajifunza mambo kwa vitendo, kwa kuona. Unajua, ndio maana hata serikali za dunia sasa hivi zinapata shida sana na kizazi cha Gen Z. Kizazi cha Gen Z sio kile cha maneno, ni kizazi cha vitendo. Wewe ongea yote, ukimaliza wanataka kuona. Hamna, piga stori zako, umalize uende. Mnanielewa wapendwa? Kiroho ni hivi, ngoja niseme hivi. Kiroho ni hivi, huwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe huna. Kiroho ni hivi, huwezi kumpa mtu kitu ambacho huna, huwezi. Nenda kaombe watu, jamani pokea Roho Mtakatifu, wewe huna Roho Mtakatifu, hawajai. Kawafundishe watu, jamani tutoe, ila wewe sio mtoaji, hawatoi. Ukitaka kuelewa hiki, fuatilia kanisa ambalo mchungaji wake sio mtoaji na washirika hawatoi, hata kama hawajaambia ametoa 500. Umenielewa ninachosema? Yale maisha yako ya kiroho ndicho ambacho mwanao atarithi, tena atapitiliza. Umenielewa ninachosema? Mtoto harithi kile anachosikia, anarithi anachoona. Wanasema kitu unachojifunza kwa kuona kina madhara au kinaathiri maisha yako kwa 70%. Ngoja nitoe mfano. Wangapi hapa mmelelewa na wazazi ambao wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wanapata ugoro, alafu wewe leo umeokoka? Nyosha mkono hivi. Simpo hapa wengi? Okay. Wangapi uliwahi kuonja licha ya kwamba uliambiwa mwanangu usiguse? Umeona kumbe tumo. Kwa nini sasa? Najua leo umeokoka, sitakuombea rehema. Ulishaokoka. Lakini kwa nini ulionja? Ulitaka kujiuliza hivi, kama hichi kitu ni kibaya, mbona mzee anakula kila siku? Nakwambia mimi baba wangu alikuwa anakula ugoro. Sasa unaweza ukatumwa mzee na mvua inanyesha, alafu kule kijijini unatembea kwa miguu, yaani kama hapa na kange unafuata ugoro. Sasa akili yangu nilikuwa najiuliza hivi, hiki kitu kina nini? Kitu ambacho hata panya hali. Hivi unajua ukiweka ugoro hata panya habebi. Habebi. Lakini je, najiuliza, yani ilikuwaje mpaka anachukua, ananiambia mwanangu, unaona babako anapata, usije ukaonja. Siku hiyo nikaenda, nikanunua, nikaonja. Alafu sio wenzangu wakiweka hapa wanatema, mimi nikameza, nikalewa. Jamani, haleluya. Siku moja nilienda kwa babu zangu, kwa bibi. Wajomba zangu wote, mkubwa mpaka wa mwisho, wako si watano wale sita. Wote wanakunywa pombe. Na wananunua wanaleta nyumbani, wanakunywa nyumbani. Sasa kipindi chote nikiona watu wanaenda kule kijijini, ni style ya watu kunywa pombe, nilikuwa najiuliza wana ladha gani hawa? Siku moja nilipoenda wanakunywa, na mimi nikaingia ndani nikaikuta, nikachota, nikanywa. Sikwambie kilichonikuta. Ni siri yangu. Ila watoto hawajifunzi kwenye mambo wanayoyasikia, wanajifunza kwenye mambo wanayoyaona. Kwa hiyo kama mzazi ukiangalia yale unayoyafanya ya kimungu mbele yao, watajifunza hata kama hawataki, hata kama wameshapotea watajifunza. Na kuna siku isiyo na jina wataenda huko duniani walikoenda, shetani atawachapa na watakumbuka mama yangu au baba yangu yuko salama kwa sababu maisha yake yote anatembea na Mungu aliye hai, na watarudi kwa Bwana hata kama ni kwa machozi, maana kuna kitu wamekiona. Haleluya jamani, haleluya. Lakini ukileta bla bla hawakuelewi. Hawakuelewi. Mzee mmoja akasema hata mchungaji, ukitaka kujua mchungaji anaishi vizuri na familia yake, angalia akihubiri mke wake anafurahia.
Mahubiri. Sasa na watoto ukija kanisani, wakati unafundisha, wakati unatumika, wanajiuliza hivi huyu ndo yule yule au kuna mwingine? Watu wa Mungu mnanielewa? Lakini kama maisha yako yako vizuri, umetimiza wajibu wako. Akipotea, nataka nikwambie neno la Mungu ni mbegu. Na hata ikifa miaka 20 haiozagi, kuna siku itaota. Haleluya. Timiza wajibu wako. Andiko ambalo liko pale la Mwanzo 22 mstari ule wa 7, nafikiri wa 6 na wa 7 mpaka wa 8 pale. Anasema hivi, Isaka akasema na Ibrahimu, baba yake akasema, akanena baba yangu, naye akasema mimi hapa mwanangu. Akasema tazama moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Hivi nikuulize swali, kama sio mtoto mwenye ufahamu sadaka inavyotolewa, angewezaje kuuliza kwamba yuko wapi mwanakondoo? Si angesema kuna mfumo mwingine wa siku hizi wa kidigitali. Lakini anauliza. Mstari wa 7 anasema Isaka, mstari wa 8 pale twende. Ibrahimu akasema Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi akaendelea, wakaendelea wote wawili pamoja. Wanatheolojia wanasema hivi, nisikilize vizuri. Wanasema hivi, Ibrahim aliacha alama ya urithi wa imani kwa Isaka. Ndio maana tukiomba hatuoni matendo makubwa sana ya imani ya Isaka, ila tunaona anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa nini? Isaka anajua mimi niliponea chupuchupu kutolewa sadaka. Kwa hiyo Mungu huyu ukimwamini sio mchezo, chochote unaweza ukatoa. Mnanielewa wapendwa? Isaka alijifunza kutoa kwa baba yake. Na ndio maana unaona hata kule mbele alipotaka kuwabariki watoto wake kina Yakobo, alisema nenda kalete dhabihu nile, alafu nimalize nifanyeje? Hakuna free lunch. Nataka nikubariki ndio, lakini kalete chakula nile. Sadaka. Alijifunzia wapi haya mambo? Alijifunzia kwa baba yake. Aligundua kabisa siku ile, yani alielewa siku ile kwamba kama Mungu angenyamaza asingekuwa mwanakondoo, basi Isaka angekuwa mwanakondoo. Na kwa sababu hiyo, wapendwa, usidhani kwamba Isaka angeleta mchezo na hiyo imani, maana anaelewa ni imani inayotaka kujitoa kwa hali ya juu sana. Isaka akawa nani? Akawa kwenye kizazi cha baba wa imani. Kwa nini? Watoto wanajifunza kwenye mambo wanayoona kwa macho. Usijaribu kuwapendeza watu nje. Usijaribu kupendeza kanisa likujue wewe ni nani. Kama familia yako namna tunavyokujua kanisani haikujui hivyo. Ukifanya hivyo utapata hasara kubwa sana. Kwa sababu hicho unachofanya kwa watu, watu watashangaa baada ya muda hakiko kwa uzao wako. Na mazingira yanapita, vizazi vinapita, ila urithi tunaoacha kwa mfalme wa Mungu ni kizazi chetu kinachomcha Mungu. Amen. Jamani, amina. Mbona sasa mmeninunia hamniitikii? Jambo la nne, familia yako ni kipimo chako cha mafanikio yako ya kiroho. Amen. Namna madhabahu ya familia yako ilivyo ni kipimo chako cha kuonyesha wewe kiroho ukoje. Mmenielewa wapendwa? Ndio maana ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5, kuna maandiko yanasema hivi: mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Pale juu ukisoma alianza kusema anayetaka uaskofu amechagua kazi iliyo njema. Hapo pale chini anasema askofu inapaswa awe hivi. Maana yake kwa wakati ule askofu sio kama tunavyochukulia sasa. Askofu kwa wakati ule alikuwa kiongozi wa kanisa. Kama niko sahihi askofu? Si ndio? Alikuwa kiongozi wa kanisa. Yaani mtu anayeweza kuaminiwa asimamie wengine. Anaelezwa sifa zake, anasema hivi ni mtu anayeweza kusimamia nini? Wengine, lakini zaidi anayeweza kutiisha watoto wake, akawarithisha watoto wake habari za Mungu. Sasa niambie, kama unashindwa kuchunga watoto watatu, wanne waje kanisani, kanisa utaliweza? Idara? Jamani, haleluya.
Madhabahu ya kiroho, madhabahu ya familia ni kipimo cha kiroho cha mtu wa Mungu. Kwa hiyo jitahidi wekeza nguvu kubwa, madhabahu yako ya familia iwe na nguvu. Uhamishie kile ulichonacho kwa watoto, uhamishie kile ulichonacho kwenye uzao wako. Watu wamjue Mungu wasiomjua Mungu kupitia wewe. Hata wakikaa wengine watapita kwenye mikono yako, baada ya pale watamjua Mungu kupitia wewe. Mmenielewa wapendwa? Jamani, haleluya. Madhabahu ni mahali pa kuwafanya watoto wamjue Mungu. Mungu tunayemtumikia sisi, Mungu tunayemwabudu sisi. Mungu ametupa watoto kwa sababu anaamini sisi tunaweza tukapitisha mbegu ya kimungu kwenye maisha yao. Jambo la mwisho, msimamo wa familia yako utawabadilisha wengine wasioamini. Familia yako ikiwa na msimamo mzuri na mwelekeo mzuri wa kiroho, itawafanya watu wengine wasioamini, wasiomjua Mungu wamjue. Itawafanya watu wote wanaopita kwenye nyumba yako ambao kimsingi hawajaokoka, wakija kwenye familia yako watamjua Mungu unayemwabudu. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Twende pale Yoshua 24 mstari wa 16 hadi wa 18. Tuone Yoshua alipotangaza msimamo, akasema ninyi msinitanie. Kule kuna miungu ambayo baba zenu waliabudu. Kama mnataka kaiabuduni hiyo, lakini mimi na nyumba yangu tutamtukuza nani? Mungu. Wale watu unajua waligeuka. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wale watu waligeuka. Anasema hivi, hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kaendelee mpaka 18 pale kwa wakati wako. Lakini kwa nini hao watu wanasema? Mstari wa 15 Yoshua anawaambia, sikilizeni, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Nyie chagueni, mkitaka kutumikia miungu mingine nendeni, lakini mimi nitamtumikia Bwana. Kwa sababu hiyo wengine wakageuka wakaungana na nani? Na Yoshua. Nisikilize, usipokaa vizuri kuna watu unawazuia kuokoka. Wapendwa, Yesu asifiwe. Usipokaa vizuri kuna watu unawazuia kuokoka. Na ukikaa vizuri kuna watu wataokoka kupitia wewe, kupitia familia yako. Yaani mtu anaweza akaja tu kwenye hiyo familia mnayokaa siku moja akawakuta tu pale ndani namna mnavyokaa baba na mama, namna mnavyokaa na watoto, namna mnavyofanya ibada vizuri, mnafanya ibada kwa upendo. Yule mtu akija pale akikaa anasema, kumbe ukiwa na Yesu ndio mambo yanakuwa hivi. Unajua anavutwa, anaokoka. Lakini kuna siku anaweza akaja akakuta pale mnapigana ngumi, akakuta pale hapaeleweki, kila mtu yuko kwa yaani unajikuta tunakubaliana, jamani ibada saa 2. Unashangaa huyu akishamaliza kula anasema ngoja kidogo nijiegeshe hapa. Akimaliza ndo amepitiliza. Mwingine akikaa ukiimba anasema bwana msiimbe sana tumechoka, malizia tukalale. Mwingine saa ibada anasema hamjui kuna tamthilia, ngoja tumalize. Anakaa kwenye tamthilia ya Azam TV masaa 2, hapo akimaliza hawezi kuomba dakika 20, amesinzia. Unanielewa? Na kuna wengine mnaweka kabisa kwenye malengo, tutakuwa tunaomba kwa pamoja mpaka mwaka umeisha hamjawahi kuomba hata siku hii. Kwa nini shetani anapiga vita ibada za familia? Nataka nikupeleke pale nikupe vitu vitatu vya muhimu sana afu uweze kuelewa. Na utagundua itakupa wivu na mzigo wa kuwa unalazimisha. Unajua iba mambo ya Mungu sio eti unajisikia kuomba, unajisikia kufanya. Mambo ya Mungu unalazimisha. Hapo ukilazimisha matokeo yanakuja. Mwili unajituni automatic unaanza kufanya. Kwa nini unajisikia kufunga? Ukifunga si mwili hautaki, unalalamika. Unasema na wewe umezidi mno kunitesa. Mwili unalalamika, lakini ukiulazimisha siku ya kwanza, siku ya pili, si mnaona wale tuliofunga 28 zote. Yaani ukifika siku ya 5 ya 6 mwili unakubali matokeo. Unajikuta hata unapofika mwisho 28 huelewi zimeishaje. Ila kama huwezi kulazimisha mwili utashangaa kwa nini shetani anapiga vita ibada za familia. Jambo la kwanza, shetani anaogopa sana umoja wenu. Watu wa IT mnaniangusha. Shetani anaogopa sana umoja wenu. Ngoja nikwambie ukweli kabisa ni hivi. Shetani hawezi kupata nafasi kwenye familia mahali ambako baba, mama na watoto wameshikamana hivi hivi.
Hawezi. Ila mkikosa tu msimamo, aidha baba na mama wakashikamana wakaacha watoto mbali, shetani anapata nafasi. Baba na mama wakitengana, shetani anapata nafasi. Shetani analazimisha umoja wa kwenye familia usiwepo kwa sababu anauogopa mno. Na nataka nikuonyeshe kwamba umoja huu ni silaha ambayo inamdhuru adui kirahisi sana kwenye maisha. Twende tusome ile andiko. Niwekee pale IT. Kumbukumbu la Torati 32:30 inasemaje? Tusome 1 2 3. Yaani mtu mmoja akiwa kwenye umoja na Mungu anafukuza watu wangapi? 1000. Aha. Wawili hivi, anauliza lile ni swali. Usisahau. Yaani anauliza kwa akili za kawaida. Watu wawili wanaweza kukimbiza watu 10,000. Mtu mmoja anaweza kukimbiza watu 1000. Lakini una habari Samsoni aliua watu 1000 kwa taya la punda. Mnanielewa ninachosema? Hawa hawajanielewa. Nyie mmenielewa ninachosema? Samsoni aliua watu 1000 kwa nini? Hivi nikikupa taya la punda unaweza ukaua watu 1000? Silaha duni kabisa ambayo huidhani, ila pamoja na Bwana inafanya mambo makubwa sana. Nenda pale tuweke mstari, usiutoe kwanza. Aha. Kuna kitu pale. Anasema hivi, kama mwanakondoo, anasema kama mwamba wao mmoja angefukuza watu 1000, wawili watu 10,000. Kama mwamba wao asingaliwa wauza, kama Bwana asingaliwatoa. Yaani hawa watu kimsingi hawakuwa na uwezo mmoja uwe 1000, hawakuwa na uwezo wawili wawe 10,000, lakini kwa sababu wameshikamana na Bwana, mmoja anaweza kaua 1000 na wawili wanaweza kaua 10,000. Shetani anaogopa sana umoja, kwa sababu anajua ukishakuwa na umoja hapati mlango wa kupitia. Ili shetani apate mlango, lazima umoja umeguke kwanza, muwe vipande vipande. Wale waliosoma historia wanajua wazungu walitumia njia inaitwa divide and rule. Walitugawa ili watutawale. Tumeelewana wapendwa? Na shetani anawagawa ili watawale. Shetani hataingia kwa watoto wako mpaka amewagawa. Baba na mama, kila mtu akae kivyake. Shetani hawezi kuwagawa kama hawezi kuwatawala kama hajawagawa. Akifanikiwa kuwagawa, amewatawala. Jambo la pili, niwekee pale. Jambo la pili, adui anataka kuharibu hatima ya watoto. Adui anataka aharibu. Nini kinachofanya shetani apige vita madhabahu ya familia? Ni kwa sababu shetani analenga watoto. Unajua, ngoja nikwambie, silaha inayotufanya tushinde vita ni ufahamu tulionao juu ya Mungu. Mmenielewa wapendwa, mpaka kule nyuma kabisa? Silaha inayotufanya tushinde vita ni ufahamu tulionao juu ya nani? Ya Mungu. Ndio maana ukisoma Biblia ina maeneo mengi anasema mjue sana Mungu, mjue Mungu, mjue Mungu, mche Mungu. Yale maeneo yanatusaidia. Na Yesu akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kufanya nini? Kwa kukosa maarifa. Sasa moja ya eneo la kuinject maarifa kwa watoto ni kwenye familia. Moja ya eneo la kuwekeza vitu vya kimungu kwa watoto, maarifa ya kimungu, huduma za kiungu kwa watoto ni kwenye ibada za familia. Pale ndio unaweza ukaelewa, hapa una mtu anaweza akahubiri, hapa una mwimbaji, hapa una mpigaji, hapa una mtu anaweza akafanya hiki na kile na kile na kile kwenye ibada za familia. Mmenielewa vizuri? Na wewe kama baba unagundua madhaifu ya watoto wako. Hata siku unapata nafasi ya kuhudumu, unatafuta namna ya kuhudumu kulingana na namna unavyowaona ili uwasaidie. Tumeelewana wapendwa? Kwa sababu hiyo sasa, shetani anapokuja kwenye maisha yetu, haji kwa sababu anataka sisi, kwa sababu tulio wengi watu wazima tumeshapata hatima. Eti mzee Lugino sasa hivi unatafuta nini? Si unamalizia kilichobaki? Ndio ukweli. Yaani simuombei mzee unampenda, lakini ndio ukweli. Ukishafikisha 50 kwenda juu, yaani uwezo ukasema eti unapambania hatima ukiwa na miaka 60. Hatima na miaka 60, 70, 50 na 60, huwezi. Ukishafika 60 wewe tayari hatima yako umeshaiona. Yaani kama ni kufanya kazi ushajijua mimi kazi yangu ni hii, naishia hapa.
Umenielewa vizuri? Lakini watoto wakati wakiwa kwenye familia ndio wakati wao kutengeneza hatima, na ndio wakati wenzetu wazungu wanajua huyu kwa kweli kwa kipaji chake hiki tumpeleke hapa, anatengeneza hatima. Huyu kwa kitu chake hiki tumpeleke huku, anatengeneza hatima. Lakini sisi hatuwekezi kwa watoto, tunafikiri kwamba tunasubiri wakue, kumbe wakati wakiwa watoto ndio mahali pa kuwekeza kwa habari ya Mungu wao. Niwekee lile andiko pale. Zaburi ya 127 tutaisoma yote. Sikiliza anasemaje. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wanafanya kazi. Bwana asipolinda mji, alindaye anafanya kazi bure. Hivi umeelewa? Unaweza ukapiga sana, lakini kupiga peke yake hakutakusaidia kama Bwana hayuko ndani. Umenielewa vizuri? Unaweza ukafundisha sana, peleka tuition English medium nzuri, atarudi na Kiingereza. Kama Mungu hayuko ndani, na Kiingereza chake atapotea. Bwana asipolinda mji. Twende mstari wa pili pale uone anachosema. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Twende mstari wa tatu. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Hivi umeelewa? Yaani unajitabisha uwekeze, weke pesa, weke magari, weke nyumba, lakini sikiliza, pamoja na hayo, hayo ni amana sana tukiwa hapa duniani. Lakini sikiliza, urithi anaotaka Mungu ni urithi wa watoto wanaomcha. Ndio maana anasema tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Ndio maana Biblia inasema yeye anaenda pamoja na sisi kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne. Hivi unaelewa? Kuna wajukuu wanarithi baraka za babu zao. Kama mchawi anazaa mchawi, mlokole anatakiwa azae nini? Kama mchawi anahakikisha mwanae aliyemzaa anakuwa mchawi, kwa nini wewe usihakikishe wewe mcha Mungu, mwanao anamcha Mungu? Kama unanielewa mpigie Yesu makofi ya shangwe. Yaani mchawi anahakikisha. Unajua wanasema hata zamani hata walikuwa wanakuambia wewe nyumba ya fulani usiwe. Wakijua ni mchawi wanakuambia kabisa ile nyumba ile ni wachawi. Kwa nini usemagi mchawi ni mamake au mchawi ni babake? Ukimchukua huna bahati. Kwa nini? Anakuja na vile anafundishwa tangu akiwa mdogo. Mmoja tu nilikuwa namuombea siku akasema aliambiwa na mama yake, bibi yake wakati akiwa mdogo, anamchukua amemkuta amemvua nguo zote. Halafu yuko pale sebuleni kuna maneno anayatamka, anamrusha juu hivi. Anamrusha juu si mara ngapi? Kafundisha uchawi kakiwa kadogo kabisa katoto. Kama mchawi anajua kufundisha watoto uchawi, sisi kwa nini hatufundishi watoto wetu habari za kumcha Mungu? Na unajua sasa hivi wachawi watoto wako mpaka shule. Yaani katoto kako darasa, nimeshakutana nao darasa la 4 katoto ni kachawi. Kuna kesi mzee mchungaji tu anafahamu. Kuna mtoto mmoja walimleta hapa. Yule mtoto ameshaenda mbali. Mama yake akikosea, akitaka mama yake kumpiga, anasimama kama gogo hivi. Utapiga mpaka uchoke ukakae. Amekuja pale tunamuoja, anasema ana nguo maalum. Yaani hizo ni dawa wamemtengeneza, hata akifanya chochote ni mjeuri, hakuna shule anaamua kwenda. Hawamfanyi chochote. Peleka polisi, anakaa hivi, mnapiga mpaka mnachoka. Ni mtoto wa darasa la 4. Mnanielewa? Alafu uliyempiga unaumwa. Mnanielewa? Walimu waulize watakwambia kuna watoto shule hawapigwi. Ukimpiga ukirudi jioni mzazi mwalimu una bahati. Labda wewe una Yesu. Yesu atusaidie sana. Sasa mchawi anarithisha watoto uchawi. Kwa nini wacha Mungu tusirithishe wacha Mungu? Mimi nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima watoto wetu wamjue Bwana. Tumwambie tutakwenda na watoto wetu, hata kama wataki wataenda kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima twende na watoto wetu, twende tuwafundishe. Wakikua wakaamua kupuyanga. Na wengine mlioamua kupuyanga mmejua kweli Bwana atawashughulikia kabisa. Huwezi kumliza mzazi wako machozi na unaelewa kweli, alafu kafikiri kwamba ni salama, huwezi kufanikiwa.
Ngoja nikupe andiko. Twende jambo la tatu, alafu nikufundishe kitakachokupata kama uko humu. Jambo la tatu, adui anataka kuua mafanikio yako. Kwa nini anaweza akakutoa? Anataka kuua mafanikio. Ngoja nikusomee hili andiko, halafu utaona ukitoka kwenye seko ya umoja na watu wa Mungu nini kinakupata. Niwekee hilo andiko hapo. Mithali 11:29. Mithali 11:29. Anasema hivi, ataabishaye nyumba yake mwenyewe atafanyaje? Atarithi upepo. Yaani kama umeamua kuitaabisha, uwe mzazi uwe mtoto, unataabisha familia, hakikisha unarithi nini? Upepo. Hivi nikikupa gunia unikusanyie upepo utaweza? Wapendwa, Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Nikikupa gunia ukusanye upepo utaweza? Yaani akisema utarithi upepo maana yake ni nini? Hamna kitu. Utahangaika sana. Wewe tafuta watu ambao wametelekeza familia, wametelekeza watoto, watoto wanaishi maisha magumu, hawana ada, hawana, yeye anapata hela anatanua huko na wanawake na starehe zake na maisha yake. Angalia maisha yake huyo mtu akifika maisha ya uzee yanakuwaje? Angalia watoto ambao wanasoma, wamemaliza, hawasikii. Wanaliza watoto, wazazi wao wanalia machozi kwa sababu ya mtoto. Angalia maisha yao. Hata wakipata kazi, hata wakipata kitu, Biblia imesema utarithi upepo. Kama ukijitenga, ukitaabisha familia yako, utarithi upepo. Na aliambia kanisa la Mungu, turudishe madhabahu za familia ziwe na nguvu. Turudishe madhabahu za familia ziwe na moto, ziwe na nguvu, ziwe na uwezo wa kuzalisha kizazi cha wacha Mungu. Yaani kama ni mama, aliambie tumbo lako, haukuzaa mtu wa kawaida, umezaa mcha Mungu. Na haya wewe ni maombi yako. Hata ukiwa mjamzito unamwambia mtoto wewe ni mcha Mungu. Na akikuwa unamfundisha wewe ni mcha Mungu. Unakuwa na muda kama Ayubu, unatoka asubuhi unamlilia Mungu kwa ajili ya watoto wako. Unawekea mikono, unawaombea kabla hawajatoka kwenye nyumba yako. Wakirudi wanakukuta nyumbani, unawaombea kabla hawajaingia kwenye nyumba yako. Au ile ibada ya jioni unaweka mikono kwa ajili yao. Hata kama kuna vitu wamekutana navyo huko, wanakuta mama pale umejaa roho, unaomba, unaweka mikono juu yao, unakemea, unavunja, unaharibu. Hata wakitembea mahali ambako hujaenda, yale maombi yanasafiri pamoja na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama hutakuwepo, lakini mahali unapoenda uwepo wa Bwana unafika kwa jina la Yesu aliye hai. Hii ndio sababu Yusufu anaenda kwenye nchi ya Misri ya ugeni. Hana mchungaji, hana mzee wa kanisa, hana shemasi, hana msimamizi. Lakini anasema nitendeje uovu huu? Nimjue Mungu. Yusufu alikuwa anakusanyika Jumapili na nani? Lakini akiwa mtoto alifundishwa ya kwamba kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Na ili Mungu atustawishe tunapaswa kufanikiwa. Akashika, akaelewa na akajikagua, akajua mimi ni mtumwa kwenye nchi ambayo sio ya kwangu. Hivi nilivyo ni kwa sababu ya Bwana. Nimtendeje Bwana uovu huu? Nimkose Mungu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. Nikuombe basi usimame. Mbona kuna watu huandiki afu hata husimami, hata kunitia moyo jamani. Watumishi wa Bwana. Funika macho yako pale ulipo. Kila mmoja anajua nimehubiri mambo mengi, lakini kila mmoja ana jambo lake ambalo Mungu amesema naye. Natamani kwa maneno ya kinywa chako mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akuwezeshe. Nimezungumza kwa habari ya ibada za familia. Wengine wanasema mchungaji, sina familia, lakini Mungu anaweza kukupa familia baada ya hapa. Umepata maarifa, ni wakati wako kumwambia Mungu nisaidie.
Naomba una familia, Mungu amekupa watoto, mwambie Mungu akuwezeshe, mwambie Mungu akusaidie. Yamkini tayari umeshakosea, pale nyumbani hakuna ibada za familia, vitu vingine vimeanza kuharibika, hauoni matokeo. Mwambie Mungu, niko hapa, nipe neema ya kuanza upya. Yeye anasema wakati wakirudi, anasema nguvu zenu zitakuwa katika kurudi na kutumaini. Anasema kwamba nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Tunapaswa kumgoja Bwana, tunapaswa kutembea na yeye, tunapaswa kumwambia Mungu, wewe ndio nguvu zetu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio letu, hayupo mwingine kama wewe. Tunatamani neema inayotoka kwenye kiti chako cha enzi. Kwa maneno ya kinywa chako mwambie Yesu, nisaidie na kuniwezesha. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu aliye hai, na waleta watu wako mikononi mwako ambao nimesimama mbele yao na kuzinena habari za ufalme wako. E Bwana, naomba neema yako Mungu ikawe juu ya kila mmoja ambaye amelisikia neno lako, na neno hili ukaligonga muhuri. Bwana, kwa neno hili tunakiri ya kwamba uzao wetu utakuwa ni uzao mteule, uzao wa kukucha, uzao wa kukuabudu, ambao utatembea na wewe hata kizazi cha baada ya sisi. Bwana, wakakujue wewe, watoto wetu hawatapotea, hatutarithi upepo. Bwana, tukarithi neema, tukakuinua kizazi cha wacha Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka nikiwa kwenye madhabahu hii Bwana, kwa watu wako waliolisikia neno lako, wewe unalituma neno lako ili kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo. Baba, nalituma neno lako kwenye familia hizi Bwana, za kanisa lako la Chumbageni, ambazo Bwana viko vilio, yako machozi, yako maumivu ya watoto wao, ya wazazi wao. E Bwana mbingu na nchi, naomba rehema zako, naomba rehema zako. Wasamehe wa baba, wasamehe wa mama, wasamehe mabinti, wasamehe vijana ambao Bwana wamekuwa wataabishaji wa familia zao. Baba wa mbingu na nchi, wasirithi upepo, bali Bwana damu yako ya thamani ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwa jina la Yesu aliye hai. Korebasana mayanta labashiama. Inawezekana uko kwenye ibada hii unasema, mchungaji, nimelisikia neno la Mungu, nahitaji neema ya Mungu ya kunisaidia na kuniwezesha niwe vile ambavyo umesema nami. Mungu amesema nami siku ya leo. Uko hapa anasema nahitaji neema ya Mungu, nahitaji mchungaji uniombee. Tafadhali nikuombe usogee hapa. Karibu saka na mashinda bakuri ya Masaya. Iko nguvu ya Mungu kwenye madhabahu. Anapolituma neno lake, analituma kwa makusudi. Inawezekana kuna mahali umekwama, umeona hauwezi kupata matokeo, umeona hauwezi kupata kile kilichokusudiwa, unataka kuanza upya, unamwambia Bwana, nisaidie, niwezeshe, nitie nguvu ili uzao wangu usije ukarithi upepo. Na uko kwenye madhabahu hii, Bwana aliyenipaka mafuta akanipa neno hili kusema na kanisa, liko jambo amekusudia kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kanisa letu, kwa jina la Yesu aliye hai, na kwa ajili ya mtu kila mmoja mmoja aliyekuja mahali hapa. Na Roho Bwana atatembea na wewe, atajaza maisha yako, atageuza maisha yako. Ile madhabahu ya familia itakuwa hai kwa jina la Yesu aliye hai. Wazee wa kanisa na wachungaji mlioko hapa, tuweke mikono juu yao. Karema saka bakanda rina masaka batore mashia. Mlioko kule nyuma, nyosha mikono yako madhabahuni. Tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu juu ya watu hawa. Tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tuweka mikono juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako. Wengine ni changamoto za ndoa, hakuna amani kwenye ndoa zao, hakuna amani kwa watoto wao. Wengine hawasikii, wameshaiacha madhabahu. Na alituma neno lake majira haya na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, unalituma neno lako ili kutuponya na kututoa kwenye maangamizo kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nira kwenye familia, kila vifungo kwenye familia, haya achia, haya achia, haya achia, haya Achia hayo majini, achia kwenye familia, achia kwenye hiyo ndoa, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokamata hiyo ndoa, iliyokamata watoto, iliyokamata mabinti, haya moto, haya moto, haya moto. Kila madhabahu iliyokamata inaachia, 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 inaachia. Haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo hatima ya watoto, napeleka damu ya Yesu kwenye hatima ya watoto wako, kwenye hatima ya watoto wangu, kwa jina la Yesu aliye hai, ambako adui amenyang'anya, damu ya Yesu ipenye sasa, damu ya Yesu iende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vizuizi vilivyowekwa mbele ya watoto wetu, nasema kwa jina la Yesu havitakaa. Wale malaika walioliondoa jiwe kwenye kaburi, Yesu akafufuka, nasema wapite kwenye hiyo njia ya hatima ya uzao. Haya moto, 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 kwa jina la Yesu. Oh, maseba, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Watoto wako hawatapotea tena. Herere basana mandabaka rida basala bayana makaraba hebo siama. Roho Mtakatifu, nakushukuru uliyetembea na kanisa lako, uliyetembea na watu wako, na uliyeachilia ufunuo huu Bwana kwa kanisa lako. Endelea kusema na watu hawa, zaidi sana watoto wanaotajwa kwa madhabahu hii ya Chumbageni, hatapotea hata mmoja, na wanaotajwa kwenye madhabahu zingine za Mungu aliye hai, tunatangaza kutokea hapa, hatapotea hata mmoja, bali Bwana zitasikika kelele za shangwe, kelele za ushindi, kelele za furaha. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi ya shangwe, makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Haleluya!
Amen. Tupe tena Yesu Kristo makofi mengi na vigelegele. Amen. Amen. Amina. Mungu mbariki mtumishi wake kwa ajili ya neno zuri ambalo limekuja kwa wakati. Kila mmoja kwa nafasi yake basi aweze kulifanyia kazi. Basi ni wakati mzuri wa kwenda kutolea Bwana sadaka zetu. Lakini niwakaribisha wale wamekuja na mafungu ya 10, naomba tusogee mbele. Wale kuja na mafungu ya 10. Lakini wiki iliyopita tuligawa bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya ujenzi ambao unaendelea. Ni utaratibu wetu kila mwezi tunakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya kutegemeza ujenzi. Nafikiri wote tunaona kazi ambayo inaendelea mahali pale. Hata sasa Bwana ametusaidia, naomba tumpigie makofi Bwana Yesu. Ile unayoona kazi inaendelea pale ni sadaka zako ambazo umezitoa pamoja na ile sadaka maalum ya kumlingana Bwana ndio imetufikisha mahali pale. Basi kama hukupata bahasha, inawezekana wewe ni mgeni au Jumapili hukuwepo, hukupata bahasha kwa ajili ya sadaka hii ya ujenzi, unaweza kunyosha mkono alafu huduma kwa kupatia bahasha. Huna bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya ujenzi, unaweza ukanyosha mkono tukakupitishia bahasha ukaweka sadaka kwa ajili ya kumtolea Bwana. Okay, basi kuna wahudumu tafadhali. Kuna mkono hapo. Na wakati huu nitamwalika Mchungaji Tito aweze kukutamkia baraka kwa maana ya kuombea sadaka zote pamoja na mafungu ya 10 ambayo yatatolewa. Karibu sana mchungaji.
Inua sadaka yako. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, himidiwe na utukuzwe Mungu mwaminifu. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako waliosogea katika madhabahu hii wakiwa wamelitii neno lako, wameleta sehemu ya 10 ya mapato yao. Mwokozi wetu, nakushukuru Napoomba mbaraka wako uweze kuambatana pamoja na watu wako wanaokutolea kwa uaminifu Bwana sehemu ya 10. Asante Mungu wetu wa milele, naoleta mikononi mwako Bwana, ponya kazi zao Bwana, ponya uchumi wao, kila wanayokwenda kulifanya likapate kufanikiwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu mwaminifu, hata kwa ajili ya sadaka za mahusiano pamoja na sadaka za ujenzi. Naomba ukambariki kila mmoja anayekwenda kukutolea kwa moyo wa kupenda, akikutolea kwa moyo wa furaha. Naomba baraka wako ukaambatane pamoja na watu wako kwa dhabihu wanazokwenda kukutolea mchana wa leo. Asante kwa uaminifu wako Mungu wa milele. Natamka baraka kwa watu wako nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Basi sadaka ile ujenzi utaweka kwenye kikapu, lakini sadaka mahusiano au sadaka yako ya hiari ambayo ulikuwa umeiandaa utaweka kwenye sanduku ambazo ziko mbele yako. Karibu.
Haleluya. Umetenda mambo makuu Bwana maishani mwetu. Umetenda mambo makuu. Umetenda mambo makuu. Umetenda mambo makuu. Umetenda mambo makuu. Bwana umetenda. Yesu umetenda. Bwana umetenda. Jehova Baba muweza yote, umetenda mambo makuu. Jehova Baba muweza yote, umetenda mambo makuu. Jehova Baba, Jehova Baba,
Amen. Tusikilize matangazo. Jumapili ijayo tutakuwa na sadaka ya umisheni wa ndani. Kuna makanisa ambayo tunaendelea kuyategemeza, kwa hiyo tafadhali andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya kazi ya umisheni ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo Jumapili uje na sadaka nzuri kwa ajili ya huduma hiyo. Lakini kuanzia kesho itakuwa ni wiki ya WK, na Jumapili watahitimisha kwa kuwa na ibada moja, maana ni sikukuu yao. Kwa hiyo kina mama au WK wote tafadhali mweze kuungana kushiriki katika maandalizi ya sikukuu yenu. Lakini kuanzia Jumatano kutakuwa na semina maalum ambayo imeandaliwa na WK. Lakini semina hiyo sio WK. WK wao wametuandalia kanisa zima. Kwa hiyo kila mwanachumbageni anakaribishwa kushiriki katika semina itakaanza siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni. Kwa tafadhali waalike watu wengine katika semina hiyo, itakuwa ni semina ya baraka, kila mmoja asikose. Na matangazo yetu kwa kifupi leo ni hayo. Lakini wahudumu wa wiki, mchungaji wa zamu atakuwa WK, mzee wa zamu WK, mashemasi wote WK, huduma zote kuanzia kesho WK. Kwa hiyo wao watajipanga nani ni nani, na huduma zote zitaendeshwa na WK. Zamu ya usafi WK. Kwa hiyo huduma zote zitaendeshwa na idara ya WK. Nikusomee neno la wiki, Zaburi sura ile ya 68 mstari wa 11. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Vigelegele hapo pia hamna. Wanawake leo mmekumbukwa, nimeambiwa ni jeshi kubwa. Jamani, amina.
Tumefikia mwisho wa matangazo. Nikaribishe ngazi ya wachungaji kwa matangazo ya kichungaji, na watatukaribishia wageni na kuahirisha ibada. Wakati anafika mtumishi wa Bwana, mpigie makofi Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nilete matangazo kutoka ofisi ya kichungaji kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi. Labda Bukei mnakutana tena saizi? Meshamaliza kesi. Yeah. Nikumbushe, wangapi wanakumbuka siku ya kumlingana Bwana? Haleluya.
Amen.
Wengine hatukumbuki. Tulishasema tuwe tunaweka kidogo kidogo kwa ajili ya sadaka ya ujenzi. Vile Mungu anavyokubariki, usiache kumbariki Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa mwezi wa tatu tutakuwa na tukio zuri kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka ya ujenzi. Yaani kama ingelikuwa inawezekana Mungu akafanya muujiza, tungesema kazi siweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Tungesema kazi iweze kuendelea, lakini endelea kuweka na Mungu atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine, wiki hii kuna ndugu zetu ambao wamepata misiba. Rehema Juma amefiwa na babake mzazi pale Mtapwa na wamezika jana. Lakini pia Mama Makanya amefiwa na babake mkubwa, alielekea pale Tuliani, nao wamezika jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukihitaji kuwasiliana nao unaweza kuwatafuta kwa simu. Lakini kamati ya ujenzi tayari. Mchungaji wetu kiongozi anaomba kukutana na praise team baada ya ibada hii, pamoja na watu wa mitambo na watu wa IT. Kisha maliza ibada, basi mtaonana na mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, askofu na nani? Yeah. Naomba tusimame nikutamkie baraka. Wageni. Naomba wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, basi unaweza ukasimama pale ulipo, kaweza tuweze kukuona. Wakati huo naomba mchungaji Lukindo atakuwa akisogea hapa mbele kwa ajili ya kuahirisha ibada. Wewe ambaye mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, yeah, nitaomba tutakapokuwa tunaahirisha ibada, tutaongozana na mchungaji tuelekea pale ofisini ili kuweza kupata mawili matatu. Lakini naomba tuwakaribishe kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi kwa makofi matatu ya ukarimu kwa wageni wetu. 1, 2, 3. Karibuni sana wageni wetu. Uliye karibu naye unaweza kumpa mkono kumkaribisha. Karibu sana mchungaji, uweze kutuhitimisha ibada.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Nimekuja kutoka Dodoma CBC chuoni, chuo cha Biblia, ni mwalimu pale, wala wasionifahamu, lakini mimi ndio Dr. Lukindo, ndio mume wa mama yetu Mama Lukindo.
Amen.
Nilipotoka basi na mikoba yote nikaiacha hapa. Mzee wenu wa kanisa. Kwa hiyo tutakwenda kusimama sasa tuweze kujiweka kwa Bwana ili Bwana akaweze kuwa pamoja nasi kwenye wiki hii nzima. Na maneno ya Mungu yaliyohubiriwa hapa ukayashike, ibada za familia zikashike nafasi. Baba uketie juu na Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu Roho Mtakatifu unayetupenda, na kushukuru kwa ajili Baba ya watu wako ambao Bwana amekuja katika nyumba yako kukuabudu kwa hali zote, kukutolea, kukufurahia, maana imeandikwa tufurahi nyumbani mwako.
Baba, naomba ukawabariki sasa wanapoondoka, washike mkono, wainue katika shughuli zote wanazofanya, wakuone wewe na uone ukuu wako Baba. Na ibada zote ambazo ziko mbele yetu kuanzia leo na hata Jumatano na Ijumaa, ibada zote naziweka mikononi mwako, wabariki watumishi wako wakaweze kushiriki. Baba, barikia kila kazi inayofanyika mahali hapa pamoja na kazi iliyoko mbele yetu ya ujenzi. Baba, inua na kuweza kufanya makubwa kwa ajili ya utukufu wako. Twaomba haya katika jina la Yesu, amen. Asante.
Jehova Baba muweza yote, umetenda mambo makuu. Jehova